Mengi mazuri ambayo tunaendelea kukuandalia mdau wa Abby SportsTZ. Asante sana kwa kuendelea kujumuika nasi. Tunaitazama taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans ambapo kwa sasa wanaendelea na mazungumzo ya kukamilisha usajili wa winga kutokea kule Kongo, anaitwa Heritier Luvumbu, ambapo tunafahamu mabingwa wa kihistoria na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, klabu ya Young Africans wameendelea kuonyesha umwambo wao katika dirisha la usajili baada ya kufikia makubaliano rasmi ya kumsajili winga machachari na mzoefu Heritier Luvumbu Nzinga kutokea klabu ya AS Vita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kwa kifupi, sio mchezaji wa kwanza kwamba kutoka AS Vita kama atafanikiwa kusajiliwa na Young Africans. Kuna wachezaji kadhaa ambao wamepita kama nilivyokutajia Tuisila Kisinda, mtu kama Jesus Morocco, mtu kama Juma Shabani pia alitokea kule kaja akasajiliwa katika klabu ya Young Africans, na ukiwazungumzia hao ni aina ya wachezaji ambao pia waliperform kwenye kiwango kizuri sana. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga imekuwa ikimfuatilia kwa karibu nyota huyo wa kimataifa wa DRC kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza pembeni, kasi yake akiwa na mpira, pamoja na uzoefu wake wa kucheza mechi za ushindani wa juu ndani na nje ya Afrika. Kwa hiyo Luvumbu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya AS Vita, anatajwa kuwa ni miongoni mwa mawinga wenye uwezo mkubwa hata katika ligi ya Kongo kule, na kubadilisha mchezo pale anapokuwa ndani ya kiwanja katika dakika chache tu hata ambazo atazipata. Ni mbunifu pia katika kutengeneza mashambulizi, lakini uwezo wako pia kutengeneza nafasi za mabao pamoja na uzoefu mkubwa aliopata katika ligi mbalimbali barani Afrika. Kumbuka tu kwamba nyota huyu amewahi kuzichezea klabu kadhaa zenye ushindani mkubwa barani Afrika ikiwemo Rayon Sports ya pale Rwanda, AS FAR Rabat ya Morocco pamoja na Primeiro de Agosto ya Angola. Aidha, aliwahi pia kucheza soka la Ulaya kupitia klabu ya Union SG ya Belgium, kwa maana Ubelgiji, jambo lililomfanya kuwa mchezaji mwenye uzoefu mpana wa kimataifa. Sasa tukitazama rekodi zake nyingine, kwa mfano alivyokuwa katika klabu ya Batora Pro, alicheza michezo 36, amescore magoli 7, amescore magoli 5 akiwa ametoa assist 7. Kwa hiyo ukipiga hesabu kahusika kwenye magoli 12 ya, lakini Challenge Pro League katika michezo 21 amescore goli 1, ametoa assist goli 1. CAF Champions League michezo 12 kascore goli 1, katoa assist goli 1. CAF Confederation Cup kacheza michezo miwili, katoa assist 1, kafunga goli 1, maana kiwiano yuko sawa. Croc Cup kacheza michezo miwili, kafunga goli 1, akuwa hana assist yoyote. Kwa rekodi za hizo baadhi ya timu ambazo amepita, rekodi zake ziko hivyo. Sasa umri wake uko vipi? Of course kwa age kasha kuwa above the senior, yani ni senior ambaye ameshacheza soka la kulipwa kwa muda mrefu, kwa sababu ni amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 1992. Kupiga hesabu haraka haraka ni kama miaka 33 kwa sasa hivi anayo. Kwa hiyo ukisema exposure ya kucheza kwake, yani kwa maana uzoefu wa timu ambazo amepitia, tayari ni mchezaji ambaye ana uzoefu mzuri tu, na alijiunga tarehe 29 mwezi wa pili mwaka juzi, kwa maana mwaka 2024 katika klabu ya AS Vita Club. So ukipiga hesabu hapo ni kama na almost misimu miwili ndani ya AS Vita. Yes, kwa hiyo kwa umri ukizungumzia kwa mipango ya muda mrefu kwamba mchezaji uwe kibiashara katika mpango wa muda mrefu, ukimzungumzia Luvumbu anaweza asikupe huo wa muda mrefu kwa sababu age yake miaka 33 tayari katika soka tunaweza tukasema ndio umri wa kustaafu, yani ndio umri huo, bado miaka miwili akijitahidi sana mpaka miaka 35. Kwa nature ya wachezaji wetu wa Kiafrika, mazingira ya Kiafrika, of course mpaka miaka 35 anaweza akakomaa vizuri na akaperform, lakini kwa project ya muda mfupi bado ni mchezaji mzuri kwa sababu ya mataifa ambayo amepita, vilabu ambavyo ametumikia, amepata tayari experience nzuri. Kwa klabu ya Young Africans wakipata mchezaji kama huyu ambaye tayari ana experience nzuri, profile yake inaridhisha, anaweza kaja kaongeza kitu fulani pengine katika msimu mmoja, kwa sababu umri ni namba pia.
Lakini namna ya kwenda kuperform ndani ya uwanja inaweza ikatofautisha kabisa na numbers. Kwa hiyo kuna wachezaji kadhaa tuliwaona wana miaka kama ya kwake, lakini wana perform vizuri, wanacheza vizuri. Leo hii tunaona kina Chama bado wanaendelea kumudu nafasi mbalimbali za uwanjani, wana perform vizuri, wakina Shabalala, wakina mtu kama kina Shomari Kapombe na wengineo ambao wapo kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani ya NBC, wana umri kama wa kwake Luvumbu, lakini bado wanatengeneza ukubwa wao, wanaonesha uzoefu wao. Kwa hiyo kwa kumtumia kwa project ya muda mfupi kwa Young Africans, kama watafanikiwa kuichukua saini yake, ni mchezaji ambapo rekodi zake zinapendeza, na kwa mashindano ya Young Africans ambao anakwenda kushiriki katika msimu unaofuata, ni mashindano ambayo yanahitaji pia kupata wachezaji ambao wana uzoefu kweli kweli, ambao wameshacheza hizi CAF Champions League, wamecheza kwenye ligi kubwa, mfano kacheza ligi ya Morocco, moja ligi bora sana, ni ligi kama namba 1 au namba 2 kwa sasa. Kwa hiyo ukizungumzia hiyo ligi, ni ligi kubwa, na ukiangalia ni miongoni mwa ligi ambayo amecheza michezo mingi, michezo 36. Tafsiri yake kwamba tuseme ni katika mzunguko mzima amecheza karibia michezo yote. Kwa hiyo maana yake mpaka wanakuamini unaingia kwenye timu yako, tena kwenye club kama FAR Rabat, sio klabu ndogo, ni klabu kubwa, ina mafanikio, manake una kitu kikubwa ndani ya uwanja unakionyesha. So tusubiri kuona itafikiaje katika mchezo inaofuata. So kwa sasa, kwa sababu tayari kwenye ligi ya Congo amesha score magoli 10 na assist 1. Kwa hiyo ngoja tuone mafanikio yake yatakuwaje. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mimi naamini kuna kitu atakuja kukiongeza katika klabu ya Young Africans. Hii ni Abby Sports, unaweza sasa hivi kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili kuendelea kuwa mwanafamilia mzuri kabisa wa michezo.